Zinaa watu wanaikiona kama ni kitu cha kawaida kwa sababu tayari jamii pia inaona ni kitu cha kawaida, kwa sababu zamani binti ambaye ni bikra alikuwa anaheshimiwa sana, yaani kwamba kama ni sehemu labda wakienda watu kutoa mahari wakasema huyu binti yetu ni mwali, yani heshima kwanza, yani atafanyiwa kitu kikubwa sana pale kijijini, yani kuna heshima fulani vile anapewa yule binti.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Ila kwa sasa imeshakuwa yani ni kawaida kwamba mtu anaona bwana, hata kama nikijitunza nisipojitunza nitafanyiwa kitchen party, nitafanyiwa send off, harusi itakuwa kubwa.
Mm. Ni hivyo hivyo. Mm. Mm. Mm.
Sasa shida yani, acha tu nianze zangu hizi raha kuzionja mapema, shida kuna nini?
Na inatakiwa ifanyike nini sasa kwa jamii yetu ili angalau watu hasa mabinti na watoto wa kiume wawe tena na ile aibu na ule uoga?
Inawezekana kabisa, japo utandawazi umekuwa ni mkubwa sana, ila kitu cha kwanza wanasema ukishakuwa na hofu ya Mungu, hofu ya Mungu ndo kitu kikubwa sana ambacho kinakusaidia mtu usifanye lile baya lolote ambalo unaona hili nikifanya hapa litaniletea shida.
Eh, eh. Mm. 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 Mhm. Okay.
Yes. Kwa hiyo ukishakuwa na hofu ya Mungu unasema sasa hivi naenda kukutana na kijana wangu Sinza.
Mm. Mm.
Halafu saa 10 kwa mfano kwa Waislamu wana swala 5.
Mm. Mm.
Unaenda kukutana na kijana Sinza.
Mm.
Halafu saa 10 unatakiwa ufanye ibada.
Mm.
Hasa ukishatoka kufanya kile kitendo unaanza kujifikiria nitaendaje kumfesi Mungu wangu nikiwa katika hali hii.
Mm. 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 Hali yeah.
Kwa hiyo ile hofu ya Mungu ya kusema kwamba nikishafanya hiki kitu nitashindwa kwenda kufanya ibada.
Mm. Mm.
Japo wanasema Mungu anapenda yule mtu ambaye anajirudisha kwake, hata kama umekosea na kukosea, rudi kwake.
Mm. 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 Mm.
Lakini sisi kama binadamu, mtu ukishafanya kosa unajitenga mwenyewe, yani unajirudisha mwenyewe hata bila mtu yoyote yani kukwambia sogea.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Wewe mwenyewe kabisa unasema mimi sitakiwi tena kukaa katika hiyo sehemu.
Mm. Yes.
Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na hofu ya Mungu.
Mm.
Tuendelee kusoma vitabu vya dini, hivyo pia
Mm.
kuwaelimisha kama ni wadogo zetu, kama ni watoto wetu, kwamba mapenzi yapo, mapenzi ni mazuri, mapenzi ni matamu ukifika wakati sahihi na ukimpata mtu anayempenda.
Mm. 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 Mhm.
Sasa hivi kumekuwa na kesi nyingi sana za watu kujiua.
Mm. Mm.
Kumekuwa sasa hivi na kesi nyingi sana za mabinti kuwa na depression kwa sababu ya unakuta binti ameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na kijana.
Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Kuna kama story moja nilisoma, binti anasema